Hello, good people. We have every reason to thank God. Kwanza, Kibe amepatikana. Kibe amepatikana. Mimi nilikuwa nafuatilia hapo mwanzo. Nikawa nimeona mambo imeisha. Wale wa Somali, wale wa Al-Shabaab, those are not good friends kabisa. Wale ni watu wanyama ambao wanaweza wakakumaliza. They can finish you completely. So, yani nilifeel vibaya sana. But nimeona Kibe, I'm happy because now the True K family people are happy. Tunaweza tukacheka even if bado mambo haijaenda vizuri. Bado mambo haijafika mahali hata mimi nilikuwa nataka. Maanake nimekasirika. Tangu kitambo mimi sipendi hii mtu ambayo inaitwa Kibe. Yaani hii mtu ambayo inaitwa Oti. Oti, sipendi hiyo mtu. Hata sijui hii mtu inaomba Mungu gani ama inaomba setani gani ambaye aliipatia miguu. Unajua sometimes nakumbuka mambo mingi sana. Ameipea mguu, jamaa imenyooka ndani ya msitu na imepotea. Jamaa ilikuwa imefurahi, kumbe unaweza ukafikiria biashara. Kumbe unaweza ukafikiria biashara. Ninakuonanga naona kama wewe ni bure kabisa. Alex is not your brother. We Oti, lazima ujue Alex si mtu mwenye anaweza akafanya vitu vile unafikiria, vile akili yako ndogo kama ya kuku inakupea vile unafikiria, thinking like a hen. Usije ukafikiria hata people like Alex, Pastor J, they are thinking the same way you think. By the way, mimi ningependa kabisa nione huyu Oti akiwekwa mikononi hivi, afanyiwe kile kitu kama kile chenye Bravo alifanyiwa. Yaani mtu akitoka hapo, hiyo kukaa anakaa hivi, anakaa kama pig, anyooshwe, afinywe mpaka akuje level. That is what I want. Maana hawa watu wamefanya mchezo sana. Imagine. Na nilikuambia mapema, ile cult ambayo hawa watu wanafanya, it is the same same cult. Na ndio manake unaona wanaangalia more sana sana kwa kutoa kidney za watu wengine. Maana the business ni ile ile. Yule dosi, yule bosi wao ni mmoja tu. Ndio sasa ulikuwa unasikia biashara inaanza kufanywa. Huyu Kibe alikuwa ashatolewa kidney. Sasa bado ingeenda kutolewa kidney nyingine, peleka yeye sijui ni wapi zinapelekwa, siuzwe yeye mwili yenye hawawezi wakatumia, warushe kwa msitu. By the way, that forest wanyama wanakuanga hapo. Alafu wanyama wakule, hiyo mambo imeisha na waendelee kufanya mambo yao. Na sasa mimi huwa nashangaa hawa watu wanatoanga kidney za watu, wanauza a lot of money, lakini mtu wako hapo tangu January mpaka December yuko tu hivi vile alikuwa hapa diriki, anakaa kama ile ng'ombe ya kupigana na mahoni hivi. Mtu yuko tu kama Oti. Mimi huwa nasikia hasira na Oti sana, and I'm thinking hata huyo ofisa afande alikuwa anataka amweke Oti mikononi hivi ndiye ajue uchi pia inaweza sibisa mtu, ndiye atachua mbingu haikuumbwa kwa siku moja, huyo Oti. And my good people, kuna kitu niliangalia hapo. Bunduki, kwani walienda na bunduki? Unajua kuna kitu sikuona vizuri. Manake sasa hiyo wameweka afande chini, wamemfriski, wamemtoa bunduki, toa bunduki, toa bunduki. Alafu baadaye wakati huyo ofisa mwingine alikuja, nikaona ofisa akimwambia nipe bunduki. Ni kama Oti ameenda na bunduki yake. Hey. Hapa sasa mambo imechemuka. Mambo imechemuka. Kumewaka.
Oti amejiwashia moto. Oti anafaa kutafutwa mpaka apatikane. Yes, despite the fact that Kibe amepatikana, hiyo nayo we thank God because of that. Manake haikuwa rahisi. Hii mambo imekuwa magumu sana. To a point mimi nikawa ninasema I am going to lose hope. Hawa watu tena tena wamemchukua tena Jay mwenyewe, wamemfunga, wanamtandika mpaka nikawa naona hapa sasa mambo kwisha kila kitu. Lakini Mungu pia akawapatia hekima, wakawa wamepanga vizuri na mipango ikawa imeingiliana, lakini timing kidogo ndio iliwatoa mpaka ikakuja kuwezekana Oti amekanyaga mbio mbio amepotea. But anyway, kwanza tushukuru kwa sababu Kibe amepatikana. Despite kutolewa kidney, Mungu alikuwa anampenda. Manake sio hali ya kawaida. Hawa watu wakikushika hivi, hawa wajenzi, kwanza especially ile msitu mahali wameenda, mimi hapo ndio naogopea kabisa. Manake pale connection kutengenezwa, wewe upelekwe hata Somalia is very easy. Very easy, very easy. Unajipata ushapelekwa Somalia, kila kitu imeisha. Huko kwenu utatafutwa, utatafutwa, utapotea na kila kitu imeisha. And I'm hoping yule mtu ambaye atakuwa na raha kabisa, sosi atafurahikia yake yote. By the way, imagine kuchukua mtoto wa watu umpeleke, umfanyie hayo yote. Ndio niliwaambia kwa hiyo video ingine ya kwanza, watu wengine hawana utu. Watu wengine they don't even deserve to be called people. Hawafai hata kuitwa watu. Eti ni mtu, unamuita mtu. Hawa watu wanakaa wanyama. Wanyama kabisa, wanyama hayawani. Ni watu ambao wanaweza wakakukula ukiwa hai. They can hit you while you are alive. But all in all, yote yamefanyika. Purukusani zimekuwa za hali ya juu, up and down, but Kibe amepatikana. Hiyo ndio mimi inaniletea raha na ninafurahikia. Despite hiyo majeraha wamempa, despite everything ambacho wamemfanyia, but God is good. But anyway, na nyinyi pia Director Chain, mnapotembea ndani ya gari, weka hata chupa ya maji, maana that place even gari zenu is very dry. Weka chupa ya maji, hata kama si kumnywesha, mnaweza mkamumwagia kwa kichwa hivi akawa amerelieve, mufikie hospitali. Na kama ndani ya gari kuna joto, you try to put some first aid kits, inawasaidia. My good people, we have nothing to do. Let's praise God for what has happened. Na pia ile mission ambayo bado imebaki, manake mimi ile kitu nilikuwa natamani kabisa ni Oti apatikane hivi mkononi. That's what I wanted. But anyway, yote itaisha vizuri. By the way, my good people, weka comment hapo chini and then don't forget to subscribe. Don't forget to subscribe. Mungu awabariki, mubarikiwe sana sana na tukutane kwa hiyo video nyingine. God bless you.